Karibu sana, kipindi ni Zogo Mchongo, nasi tuko hapa kituoni tukipiga zogo mbalimbali ambazo sasa tunaletewa michongo.
Sawa sawa, na kama unaona tayari tumeshaongezeka. Tuna mtaalamu kutoka CRDB Bank.
Tuko na mtaalamu.
Yeye bwana yuko neutral. Tofauti na Shafi na Jeff ambao wameshajipambanua wao ni kina nani. Huyu mtaalamu yeye yuko neutral. Karibu sana kaka Emmanuel, jitambulishe, watu wangependa kujua pale CRDB wewe unafanya nini?
Okay.
Asante sana Adam na Queen. Mimi naitwa Emmanuel Kiondo, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano benki ya CRDB. Nafurahi kuwa hapa leo.
Oh.
Oh, karibu.
Okay. So Emmanuel, karibu sana.
Asante sana.
Mada yetu ya leo inasema huyu ndo striker wa bora anayepiga miguu yote miwili. Wewe ni ndo huyo striker au wewe ni shabiki tu?
Yupi huyo? Mimi? Kuna kiungo mchezeshaji nimesikia hapa.
Anatumia kichwa akasema.
Kabla sijafika, lakini anatumia kichwa. Mimi naomba niwe kiungo wa box to box.
Box to box. Yaani wewe unasambaza, unapika, unafanya nini yote yako.
Kila sehemu nipo.
Anyways, kiungo mwenzio msikie.
Kama ungangano.
Mwisho tuna timu. Emmanuel, tungetamani kujua michezo kwa ujumla ina nafasi gani kwa CRDB kama taasisi?
Asante sana Queen. Ningependa kuizungumzia katika sehemu mbili.
Ndio.
Moja, nikiangalia kwa upande wa ndani, kwa maana kwamba ndani ya taasisi yetu ya CRDB, lakini pia sehemu ya nje ambayo watu wengi ndio wanaiona. Lakini siku zote nasema charity begins at home. Kwa hiyo kama taasisi tunaona kabisa kwamba michezo kwetu ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba wafanyakazi kwanza wanakuwa katika afya njema.
Yes.
Na wakiwa katika afya njema maana yake wanaweza kuzalisha vizuri na wakafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ndani ya benki yenyewe pia kuna mashindano kama mlikuwa mjui. Huo mchongo pia nataka niwape kwamba kuna mashindano makubwa tunafanyika inaitwa CRDB Super Cup.
Okay.
Ndani yake kuna football, kuna netball, basketball na mambo kama hayo. Na mpaka mkurugenzi mtendaji utamuona siku yake anacheza katika haya mambo. Lakini zaidi zaidi ambayo tunaliangalia sisi kwetu ni kwamba pia ni sehemu ya sisi kurudisha kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Kuna baadhi ya michezo ambayo sisi hatuishii tu kwamba kwenye kuhakikisha kwamba tuna promote afya za watu na kuweza kujenga ule mshikamano, lakini pia tunarudisha kwenye jamii. Lakini mbali na hivyo pia sisi tunaangalia katika upande wa uchumi, kwa maana kwamba mmetoka kuzungumza kwamba michezo pia ni ajira na inatoa, tumeona watu wengi wakifanikiwa na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Lakini pia sio tu kufanikiwa wale watu ambao wanashiriki, lakini hata kuangalia katika mnyororo wa thamani. Nafikiri Shafi na Jeff wamekuwa katika upande huu wa michezo na wameenda kwa nchi nyingi tofauti tofauti na kuweza kuona namna gani ambavyo michezo imebadilisha maisha ya watu. Ukienda South Africa baada ya World Cup kufanyika, sio sasa sana kabla ambapo haijafanyika.
Yeah.
Miundombinu imeboreshwa na vitu kama hivyo. Kwa na sisi tunaona kwamba pengine kuna vitu ambavyo hatujafikia na lengo au hatujafikia wakati wa kuweza kuvifanya. Lakini tunasema hatuwezi kuandaa World Cup sasa hivi au hatujafikia level hizo bado, mataifa ya Afrika pengine bado, lakini hatuwezi kuandaa marathon kubwa ambayo itavuta watu, watakuja hapa, watalala katika
Sawa sawa.
Ndio.
hoteli zetu, watakula katika vyakula vyetu, na wataweza pia kuweza kufanya biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona pia ni fursa ya kiuchumi na kutangaza nchi yetu. Kwa haya mambo yote yanaifanya kama benki ya CRDB iwe sehemu ya michezo, na tupo katika michezo mingi kweli kweli, kama kauli mbiu yetu inavyosema, ulipo tupo.
Umesikia hiyo kweli?
Nimesikia na nimejifunza kweli kweli.
Yeah, so hayo ni madini na hivyo ndivyo ambavyo benki ya CRDB inajiinvolve kwenye swala zima la michezo. Nafikiri umesikia vizuri.
Safi sana.
Yeah, sasa basi ili kunogesha zogo letu, tuende kidogo kwenye break fupi. Alafu tukirudi tutakuwa na mshikaji wetu wa nguvu ambaye yeye kazi yake ni kutuletea michongo. Usitoke hapo.
Tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 saa 12 na dakika 50 jioni, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani kwangu. Una uhakika?
Mteja wa mwisho amelipia Kivulini Restaurant. Ulikuwa wewe, ndipo upotevu ulipotokea.
Una la kujielezea? Ni ukweli, nimefanya muamala nikiwa nyumbani. Nimetoa chakula changu, nimelipa kwa sim banking. Jamani, mbona simu naita mara tatu haipokelewi?
Patie simu yake. Weka loudspeaker tusikie.
Halo, tunaongea na Azai Kijiwenongwa
AKA Mama Shibai.
Tunapiga simu kutoka benki ya CRDB. Tunapenda kukujulisha kuwa miamala yako ya sim banking imekupatia ushindi wa gari mpya aina ya Toyota Harrier.
Nimeshinda sim banking bwana.
Swaiba, mambo yote yapo Sim Banking, yani humu tu. Fanya miamala ujishindie ndinga kali sambamba na Tembo Points. Tembelea Play Store au App Store kupakua Sim Banking app au piga nyota 150 nyota 03 alama reli.
CRDB Bank tunakusikiliza.
Karibu, kipindi ni Zogo Mchongo. Mr. Emmanuel, sisi tuko tayari kwa ajili ya kupokea michongo kutoka kwako.
Naam.
Je, wewe upo tayari kutuletea michongo?
Nipo tayari, nipo tayari.
Asante sana, na moja kwa moja tunamkaribisha Mr. Mchongo.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi kaujana maji ya moto. Ili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja. Sote tunakutana hapa, mikakati ya
Jamani. Wewe Shafi ndo box to box kweli. Haya, Mr. Mchongo. Karibu sana na asante sana kwa kutuletea mchongo. Sasa tunaomba umkabidhi bwana. Kuna chenchi? Queen atakuwa hajalipa nauli.
Oh. Tupe mchongo bwana, tupe mchongo.
Tupe mchongo bwana, nauli tutakupa baadaye rafiki yangu.
Bwana, kila kitu ni fursa.
Konda anakusanya mzigo.
Fursa kila kitu bwana.
Huyu jamaa ongei, yeye anataka tu.
Anataka hela zake. Sawa, so Mr. Emmanuel, hebu tunaomba usaidie kupokea mchongo bwana. Ehe, asante sana. Sasa kabla hatujakaa tungependa kujua huo mchongo ndani ya bahasha kuna nini. Hebu tusaidie kufungua, alafu uonyeshe watazamaji, alafu tukae tuanze kujadili sasa. Bwana we. Mbona kuna bahasha nyingi? Okay. Mchongo ni mnene. Mbona sawa wanaonyeshana wenyewe?
Kwenye mpira kuna fitna eh?
Okay, fitna ni nyingi basi. Michongo iko lukuki. Kuna michezo CRDB Bank Marathon, kuna CRDB Bank Federation Cup, kuna CRDB Bank 5 km Fun Run, kuna mbio za baiskeli Shinyanga, kuna CRDB Bank Taifa Cup.
Wow.
Haya, sasa hebu tukae tuanze kujadili mmoja baada ya jingine. Patamu hapa. Hebu tuambie sasa, twende mmoja baada ya mwingine kwa ufupi sana. Benki ya CRDB inatuletea vipi michongo kupitia hiyo hapo unaotuonyesha?
Benki ya CRDB kama nilivyotangulia kusema ni kwamba tunaiangalia michezo kama fursa ambayo inatupa mambo mbalimbali. Tumezungumzia habari ya afya, tumezungumza habari ya kujenga mshikamano, lakini tumezungumzia habari ya uchumi. Kwa hiyo sisi tunaona kabisa katika haya maeneo pia kuna michongo ambayo ipo ya kutosha. Kiangalia kwa mfano, tukianza na CRDB Bank Marathon. Hapa tunakusanya zaidi ya washiriki takriban 8,000 mpaka 10,000 kila mwaka katika hilo eneo ambao wanakuja na kuweza kushiriki katika mbio hizi. Na ni mbio za kipekee sana kwa sababu ni mbio ambazo zinahusisha wale ambao wanatumia miguu kwa maana wakimbiaji, lakini pia na kwenye upande wa baiskeli vile vile.
Okay.
Lakini pia kupitia katika mbio hizi tumekuwa tukitangaza nchi yetu kwa sababu kuna washiriki wengi ambao wanakuja kutoka nje ya nchi ambao wanashiriki katika mbio hizi, na zawadi ni kubwa na nono ambazo zinatolewa. Na uzuri bwana huku tofauti na kwenye mpira. Hiyo kwenye mpira pale mpo 10 na ngapi sijui 20. Huku nguvu zako ukikimbia ukimaliza unachochukua
Wewe tu.
Hakuna kukutegeana.
shughuli imeishia hapo. Hamna kutegeana na shughuli imeishia hapo, wewe mzigo wa kwako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumekuwa tukitoa michongo hiyo kwa maana kwamba kuweza kutoa zawadi nono kwa wale washiriki ambao wanashiriki katika mbio hizi, lakini pia sio hivyo tu, zawadi zile ambazo za fedha taslimu, lakini pia vile vile wale washiriki tumekuwa tukiwapa nafasi ya kushiriki katika mbio kubwa za nje. Kwa mfano tuna washirika wetu ambao wanasimamia ile Cape Town Marathon ya South Africa. Kwa hiyo ukishiriki katika CRDB Bank Marathon na kufanya vizuri pia inakupa opportunity ya kwenda katika mbio hizo.
Oh, okay.
Kwa hiyo pia ni mchongo ambao mwingine ambao upo. Tuna CRDB Federation Cup.
Okay.
Ndiyo.
Kama mnavyojua soka, huwezi kuzungumza michezo bila kuzungumza soka. Nafikiri itakuwa sio mchezo, labda itakuwa mchezo wa kikoba.
Yeah, ni kweli.
Michezo hii ya uwanjani ambayo tunazungumzia,
Hapo Queen sasa ndo atakuwa kocha.
hapo ndo utapiga miguu yote kwenye kikoba. Kwa hiyo hii pia ni sehemu ambayo kama benki ya CRDB tuliona kwamba kuna fursa ya kuweza kuendelea kukuza mchezo huu. Jitihada zimekuwa zikifanyika sana kwenye upande wa soka, lakini pia tunatambua kwamba kuna mashindano mbalimbali na haya ni mashindano ambayo yanafanyika kuanzia ngazi ya chini kule kabisa. Unajua ligi kuu unaiona huko timu kubwa, lakini kule tuna mpaka timu ambazo ziko madaraja ya chini haya.
Okay.
Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanakusanya timu zote na kuweza kutoa fursa kwa vijana wa Kitanzania kuweza kuonyesha vipaji vyao kupitia katika mashindano haya. Kwa hiyo hii pia ni mchongo ambao benki ya CRDB imetoa jukwaa lile kwa wachezaji kuanzia ngazi ya chini kuweza kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu huku tumezoea zile timu za ligi kuu, lakini kwenye federation unakutana mpaka timu unasikia sijui stand sijui wapi wapi, timu ambazo ziko mikoani kabisa ndani kwa ambazo hujawahi kuzisikia zinapata fursa na vijana wanaonyesha vipaji vyao na wengine wanapata nafasi ya kusajiliwa na timu kubwa. Kwa hiyo ni mchongo mwingine, lakini pia na kwenye upande wa zawadi kama unavyoona siku hizi pale ukimaliza man of the match utaona tu pale, ukishamwona tu meneja ya CRDB kasogea pale ujue huko ni sim banking na account yako mambo yamekaa vizuri.
Sawa sawa. Anakula kitita.
Kwa hiyo Federation pia imekuwa ni sehemu ambayo ni mchongo ambao benki ya CRDB imetoa mzuri sana.
Sawa sawa.
Lakini sisi tunaamini kwamba ili kwenda mbali tunahitaji pia kushirikiana na wenzetu.
Yes.
Kwa hatuishii tu kufanya vya kwetu, lakini pia tunagusa na vya wenzetu kwa sababu tunaamini kote huku ni fursa ya kuendelea kukuza michezo. Kwa hiyo pia huwa tunashirikiana na wenzetu wa Kili Marathon kwenye ile 5 km fun run kule, na kule pia tunatoa michongo. Kuna zawadi za kutosha, kuna bata la kutosha ambayo inatoa fursa ya watu kuweza kukutana, ku network na kujadili michongo mbalimbali ambayo inakuwepo. Kwa hiyo na sisi kule tupo. Kama nilivyosema, sisi ni ulipo tupo.
Ulipo tu.
Huko na penye tupo. Lakini pia tuna mbio za baiskeli kule Shinyanga.
Ndiyo.
Mara mwisho Queen umeendesha baiskeli lini?
Siku nyingi sana.
Siku nyingi sana.
Ndio.
Sasa safari
Masanja.
Anaweza hata.
hii tumchukue tumpeleke Shinyanga.
Masanja.
Mr. Masanja
Yaani kitu cha ajabu kwamba Shinyanga alafu wanasema muda mrefu sana. Alafu kule sasa sio hizi za kizungu hizi. Hizi naweka mamiwa na nini?
Zile za pedeli.
Kule ni pedeli. Ukisikia pedeli, kule pedeli. Kwa hiyo tunafanya pia kule upande wa Shinyanga, ni moja kati ya mashindano ambayo yanavuta hisia za watu wengi sana kanda ya Ziwa.
Ndio.
Lakini pia tuna mchongo mwingine kwenye upande wa mpira wa kikapu ambao ni CRDB Bank Taifa Cup. Na huwa tunakutanisha mikoa mbalimbali upande wa wanawake na wanaume katika mchezo wa kikapu, mpira wa kikapu, na ambapo mbali na kuwapa ile jukwaa la kuweza kuonyesha vipaji vyao katika huu mchezo, lakini kubwa zaidi ambalo la kuvutia ni hilo la kutoa ufadhili wa masomo kwa vijana ambao wanafanya vizuri. Hivi ninavyozungumza takriban hiyo miaka mitano ambayo tumefanya, vijana kama 75 tayari wameshapata ufadhili wa masomo, wengine wamehitimu. Tulienda mwaka juzi tufanya mashindano Tanga,
Nzuri.
Nice.
tukakuta vijana ambao tuliwapa ufadhili wa masomo wako kwenye bandari pale Tanga wanafanya kazi.
Wow.
Oh.
Leo mzazi akiona mwanae analipiwa ada ya chuo kwa sababu tu ya kipaji chake, hamna mtu atamzuia mtoto kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo hii pia ni changamoto pia kwa taasisi nyingine kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kukuza vipaji vya vijana, lakini pia kuangalia upande wa elimu, kwa sababu sio kila mtu atafanikiwa kufika katika ngazi ile, kwenda NBA, kwenda ligi kuu na vitu kama hivyo.
Sana, sana.
Lakini basi kile kipaji chake kitakuwa kimemsaidia angalau kapata elimu, atafanya kazi nyingine. Kwa hiyo hilo pia lipo.
Sawa sawa.
Lakini tuna michongo mingine mingi. Kama unavyojua CRDB tuko upande wa Tanzania bara, lakini pia tuko Zanzibar.
Yes.
Kule Zanzibar bwana tuna mbio zingine. Ushakusikia resi za ngalawa?
Oh.
Kuna CRDB resi za ngalawa. Hii inafanyika kule Kizimkazi.
Oh.
Okay.
Nani mgeni wa Kizimkazi hapa? Queen.
Queen anapajua mpaka kwenye kona za Kizimkazi.
Ungeshangaa.